Ajenda ni mbili, ajenda ya kurekebisha Kenya, lakini ndio turekebishe Kenya lazima Ruto kwanza aondoke. Kwa hivyo hiyo ndio agenda number 1. Hata ukienda kwa mkutano iko na first agenda, agenda 1 2 3 4 5. Hii yake is number 1 because agenda number 1 ni Ruto aende nyumbani. Asipoenda, hizi agenda zingine zote haziwezi fanya kazi, kwa sababu ataendelea kuharibu Kenya, ataendelea kupora Kenya, ufisadi utaendelea, ataendelea kuwa kwa kampeni juu ya gari kila siku na sana sana kudanganya Wakenya, kwa sababu utawala wa Rais William Ruto ni wa udanganyifu. Kila pahali akienda ni udanganyifu. Ukienda pale Kisii, alikuja hapo kwa Cancer Center, ameanzisha karibu mara tatu na ilikuwa imeletwa na Uhuru Kenyatta. Anaambia Wakisii within 6 months hii Cancer Center itakuwa imeisha. Akiondoka, contractor anamfuata. Sasa hii uongozi ya udanganyifu lazima tuondoe Kenya, na njia ya kuondoa uongozi wa udanganyifu Kenya ni kumtoa Rais William Ruto. Kwa hivyo asilalamike ati ya kwamba iko ajenda ya kumtoa. Ajenda hiyo si ya viongozi, ni ya watu ya Kenya. Na kama yeye angekuwa na watu wazuri wa kumshawishi na kumwambia ukweli, hawa watu ya intelligence ambao hawamwambiangi ukweli, wangemwambia hii maneno ya Ruto must go si ya Rigathi Gachagua, si ya Kalonzo, si ya Matiang'i, si ya Wamalwa. Hiyo ni ajenda ya watu wa Kenya.
Okay.
Sisi tuko na shida sana na Wakenya, wanatuambia nyinyi mshikane kwanza, hata kabla hamjaambia sisi ile kazi mtatufanyia, mtu hakikishie huyu mtu mtaondoa, kwa sababu hiyo ndio shida ya Kenya, na asipoondoka hii Kenya hakuna pahali itaenda. Kwa hivyo asilalamike ati hiyo agenda iko, hiyo agenda itaendelea, na sio sisi tunasema, ni Wakenya wanasema, na kazi yetu ni kuhakikisha tumetimiza ile Wakenya wanasema. Tunamfukuza, anaenda one way, tunapata nafasi ya kutafuta viongozi wengine wa kurekebisha uchumi, wa kurudisha Kenya pahali ilikuwa.